Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kuniwezesha kupata fursa hii. Meza kuu, na kushukuru sana naibu kadhi mkuu wa BAKWATA Taifa, lakini Sheikh Hamisi Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa, na uongozi wote kwa ujumla. Kikubwa ambacho nimekiona kwa wazungumzaji wote ambao wamezungumza na wachangiaji wote waliozungumza, la kwangu ni kwamba imekosekana, yani watu wameshindwa kufuata taratibu na maelekezo ya dini. Kama watu tungejua mafundisho na maelekezo ya dini yanavyotaka, basi sote tungeishi kwa amani kwenye ndoa zetu na tungekuwa wavumilivu, tungestahimili, kila mmoja angewajibika. Wote tungelikuwa tunazijua hukuku za ujaini, haki za wanandoa wawili. Mke angejua wajibu na haki zake kwa mume wake, lakini mume angejua wajibu na haki zake kwa mkewe na familia ambao anaiongoza, na sote tungeweza kwenda sawa, tungefuata maelekezo na taratibu ya dini inavyotaka, tungeishi kwa uhuru na amani kabisa. Lakini lingine, malezi. Malezi haya yote yanapita humo humo. Wapo ambao wamelelewa katika malezi ambao kulikuwa hakuna taratibu na mfumo sahihi wa dini, haukuandaliwa kuja kuwa wake bora kama alivyosema kadhi wa mkoa huu wa Mbeya, na hawakuandaliwa wanaume kuja kuwa waume bora. Kwa hivyo tungepata malezi yaliyokuwa sahihi, malezi ambayo yanaendana na taratibu za dini yetu, basi maisha yetu yangekuwa ni ya murua na amani, na yale mawadda wa rahma ambayo Allah ameyazungumza ndani ya Qur'ani tungeyapata kweli kweli. Suluhisho la matatizo na migogoro hii ambayo mimi naweza nikaizungumza na nimeiona ni kwamba darsa mbalimbali zitolewe kwa wale ambao wana ndoa tarajiwa, wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa wapate darsa za maelekezo ya namna ya kwenda kuziishi ndoa zao kwa mujibu na taratibu za dini inavyotaka. Lakini pia wale wanandoa ambao tayari wamo ndani ya ndoa wapate hizi semina mbalimbali za kuhuisha hizo ndoa zao, kukumbushwa pale ambapo wameghafilika na kujisahau kwamba wanatakiwa waishije na wenzi wao. Semina hizi zikitolewa, basi maisha yatakuwa mazuri kabisa na tutaunusuru na kuuokoa umma ambao wanatuzunguka, hususan watoto ambao wanapatikana katika ndoa hizo. Asante.
Hususan watoto.